JJ Mnyamwezi hapa behind the mic. Bwana, leo hii hapa bwana mkitani kwetu tumekuja kumtembelea huyu jamaa anamuita Theone Music. Huyu jamaa Theone bwana ni mwanamuziki mzuri sana ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Ninazungumzia huu muziki ambao wanaufanya hawa washikaji zetu wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Harmonize, wakina Nandy, wakina Zuchu. Bwana, game sasa hivi imekuwa na wasanii wengi sana. Shona, game imekuwa na wasanii wengi sana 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 sana. Ila yeye Theone kama Theone bwana akasema hata kama game ina watu wengi lakini mimi sijakata tamaa, mimi naingia huko kwa mjini, lengo tupambane na sisi tufikie malengo, kwa sababu ni vipaji ambavyo ametupa Mungu, hatuwezi kuachana navyo hata siku moja. Na leo hii hapa nipo naye kwa ajili ya kupiga naye story nyingi tu, kwa hiyo tutajua vitu vingi kuhusiana na yeye. Bwana Theone, mambo vipi?
Fresh kama ka.
Fresh kabisa, uko poa?
Niko good yani.
Sasa Theone, hii mitaa yako?
Mitaani.
Okay, sawa sawa. Washikaji unaishi nao vipi huku mtaani?
Naishi nao fresh tu yani.
Kabisa.
Fresh yani, ndio maana mnaona niko mtaani kwangu nini niko na fresh yani.
Okay, sawa sawa. Sasa Theone, mimi ningependa nikuulize. Wewe kama Theone, yani ukiachana na Theone Music, Theone wa mtaani kwake anaishi vipi na watu?
Naishi nao fresh kama mtu tu wa kawaida yani, ukiacha kwenye kazi. Ni mtu wa kawaida ambao ni mwanajamii kama mwanajamii mwingine. Naweza kusema ni raia wa Kitanzania kama raia wengine, ukiacha kwenye masuala ya kazi, ukiacha kwenye masuala ya industry.
Okay. Kwa hiyo ukiachana na kazi ya muziki, kazi gani nyingine ambayo unafanya?
Nafanya tu kazi zangu zingine.
Theone, unajitegemea?
Mimi najitegemea.
Unaishi mwenyewe au upo na shemeji huko?
Niko mwenyewe.
Upo mwenyewe? No, sasa hiyo ni changamoto. Bwana, nijaribu tu kumuuliza kujua kwamba mtaani kwake anaishi vipi na watu na nini na design fulani, kwa sababu tupo mtaani kwake, tusije tukapigwa vibao bwana. Si unajua tena watu wengine bwana, unaweza kukuta aishi vizuri na wana. Mwisho wa siku unaweza kutupiwa mawe hapa. Kwa lengo ni kujua hilo, afu tuendelee na yale konki. Theone, unafanya muziki wa design gani?
Mimi nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay, sawa sawa. Bongo Flava ambao unafanya, unahisi unamkopi msanii gani?
Mimi
Wewe kama unahisi unamkopi msanii gani? Kabla mimi sijakwambia unamkopi msanii gani, wewe unahisi unamkopi msanii gani?
niko mwenyewe yani, simkopi mtu yoyote yani.
Wewe umkopi mtu yote? Wanao hawakwambii kama wewe unamkopi msanii yote?
Hamna waniambia yani mimi.
Hawakwambii?
Mimi kama mimi yani, Theone kama Theone.
Mbona mimi nasikia hivyo unamkopi sana. Wewe nilifunika hilo. Nitasema hapa watu wataanza kushangaa bure. Hiyo nalifunika kizazi kabisa. Theone, ngoma yako ya kwanza ni ipi? Tangu umeanza kufanya muziki, ngoma yako ya kwanza unasema mimi ndo ngoma yangu ya kwanza.
Inaitwa Bado.
Naitwa Bado. Ulifanyia wapi Bado?
Nimefanyia Sound of BNS Temeke.
Ipo wapi hiyo?
Temeke.
Producer?
Yuki.
Naitwa Yuki. Okay. Hiyo ngoma mpaka sasa ushaifikisha wapi?
Ile ngoma si unajua ngoma ya kwanza ni inakuwa kuna ugeni fulani hivi. Kwa hiyo ile ngoma nataka nishutie video kwanza kwa sababu nilikuwa nimeisusa, nishutie video afu ni release upya yani. Nipambanie tena.
Sawa sawa. Una hakika unachokisema?
Yani niko serious.
Kabisa. Mbona unatuongopea?
Nakongopeaje sasa? Kwani si umeona umenifuata umeniuliza kama ungekuwa unajua kama nakongopea maana sasa usingenifuata.
Basi haina shida. Hiyo ndo ngoma yako ya kwanza kabisa, unasema hii ndo ngoma yangu ya kwanza kabisa Theone Music kutambulika au ndo kuitambulisha kwa watu kuanzia mitaani mpaka kwenye vyombo vya habari vingine tofauti tofauti. Theone, nimekuona umefanya interview na vyombo vingi vya habari, lakini kwenye vyombo vya habari ambao umefanya interview tofauti tofauti sikukuona ukizungumzia sana hiyo Bado, ambao ndo nasema ndo ngoma yako ya kwanza. Kwa nini ukuizungumzia sana?
Kwa sababu ni kama nilivyotoka kuambia kwamba ni nyimbo yangu ya kwanza afu nilikuwa nimeiacha, nimeisusa. Ndio maana huwaga sipendi kuzungumzia, lakini ukienda katika kunisearch katika platform zote na pia unaikuta.
Yeah.
Sasa utashangaa ambapo kitu umekikuta afu hujawahi kukifanya kukisikia. Ndio maana nimekwambiaje hiyo nyimbo sijaizungumzia kwa sababu nimeiacha. Kwa hiyo sasa hivi nataka nishutie video afu tena ni release upya. Kwa ina maana wale ambao walikuwa hawana
Hebu ngoja kwanza basi. Unatupeleka haraka haraka. Wewe umesema kwamba ngoma uliiacha. Sawa? Kana kwamba uliiacha kwa sababu haikwenda vile ambavyo ulikuwa unataka baada ya kuifikisha mtaani.
ya kwanza
Alafu ndo ngoma ya kwanza. Sasa ngoma umeiacha alafu ukairelease kwenye platform za music, kwenye digital platform za music. Sasa kwa nini ngoma umeiacha? Kwamba ukasema hii naiacha kwanza kwa sababu hujafanya vizuri.
Alafu umeitoa kwenye digital platform, alafu una mpango tena kuifanyia video, na ikiwa mwanzo uliitoa kama audio haikufanya vizuri.
Sasa yani ile ngoma haikufanya vizuri kivipi? Yani sio kwamba nyimbo mbaya.
Ndio.
Nyimbo ni nzuri ila isipokuwa yani sijaipromo, sijaipost, sijafanya. Yani nimechukua afu nikaitoa afu nikaiacha. Umenielewa? Yani ile nyimbo sijaifanyia process za kufika mjini. Sasa hivi hapo wewe uchukue nguo yako ifue, alafu uiweke tu ndani. Usiivae watu waione. Umenisoma?
Lakini mwanzo aliiona.
Wakati tunafua inawezekana kwa wachache ameiona wakati tunafua, lakini hajajua ile nguo umetoa wapi, umefanyia mpaka imekuwa yako. Kwa hiyo sasa
Okay, poa. Okay, sawa sawa, tuachane na bado. Hiyo ni bado bana, naizungumzia The One. Ukiingia YouTube kwenye channel yake ya YouTube bwana, ukiandika The One Official Music bwana utaipata. The One, ngoma gani ambayo ilikupeleka mjini?
Jua la Utosi.
Jua la Utosi. Jua la Utosi, Jua la Utosi, producer ni nani mzee?
Yule yule Yuki.
Producer ni Yuki. Ina maana Yuki katengeneza ngoma zako ngapi mpaka sasa hivi?
Katengeneza ngoma tatu.
Ah, tatu. Nikajua kafanya nyingi, maana ya kwanza Yuki, ya pili Yuki basi. Jua la Utosi mpaka sasa hivi imekupa mafanikio kiasi gani?
Mafanikio kama unavyoona mwenyewe, vitu vingine sio mpaka uanze kuvihadisia, vingine vinajionyesha tu kabisa wazi wazi.
Ya, vingine wanavihadisia kwa sababu hata nikimkumbuka huyu jamaa anamuita Simba aka Diamond Platnumz aka Chibu aka Baba T, ana maana na majina mengi. Alisema yeye amezungumzia mafanikio yake mara nyingi sana na aachi kuzungumzia mpaka kesho juu ya nyimbo yake ambayo imemfikisha mjini ya My Number One. Yaani yeye haiachi kuizungumzia popote pale. Kwa hiyo yeye anaizungumzia every day, na watu wanaona mafanikio yake, lakini kila anapoenda kwenye interview kubwa, kwenye sehemu kubwa kubwa kufanya ma interview, kwenda kuchukua matuzo, haachi kuizungumzia nyimbo ya bado. Ya nyimbo ya nini My Number One. Sasa wewe iweje wewe ndugu yangu nakuuliza, unasema kwamba unayaona. Sawa, nayaona, lakini wewe pia itabidi utuambie kwamba imekupa mafanikio kiasi gani?
Lakini jua bro, ujue watu wanatofautiana na tabia za watu pia zinatofautiana.
Ndio.
Kila mtu ana tabia zake na kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Kwa hiyo ukitaka utaratibu wa mtu fulani wa maisha ufananishe na utaratibu wa mtu fulani wa maisha, hapo unakuwa unakosea. Kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Yaani ukisema sio mimi niishi kama utaratibu wako wewe, inakuwa tofauti. Kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Kwa hiyo yani unajua hivyo kwamba kitu kama umekiona, umejua kile kitu ni cha mafanikio, wewe endelea kukiona. Kama kitu nimekwambia, jua kitu nimekwambia. Kama kuna kitu sijakwambia na sitaki kukwambia, jua kitu mimi sifanyi. Sitaki kukwambia, ina maana hupaswi kujua yani.
Mzani, una ngoma ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi na ambazo nimetoa au stock au zote kwa ujumla.
Ah, mimi sijui, mimi nimekuuliza una ngoma ngapi mpaka sasa hivi. Sasa sijui ambazo umetoa, sijui ambazo zipo stock, sijui vipi, mimi sielewi.
Na ngoma nyingi sana, na ngoma nyingi sana.
Una ngoma nyingi kama ngapi hivi?
Zinafika hata 100 yani.
Zinafika 100. Ambazo ushazitoa mpaka sasa hivi ni ngapi?
Nimetoa tatu na mpango ikijao tena nitoe ya 4. Nikishaachia video ya bado nitoe tena
Kwa hiyo umetoa tatu. Kwenye hizo tatu, video ngapi, audio ngapi?
video 2, audio kama hizo tatu. Na hapa na mchakato wa kushuti video nyingine, mradi nikamilishe pale hizo tatu tatu zote.
Okay, sawa.
Alafu niachie full package ya audio na video ya ngoma mpya.
Okay.
Kiacha hiyo bado ambayo nishaitoaga huko audio yake.
Sasa Theone, nakumbuka kuna kipindi fulani nilifuatilia fuatilia nikagundua kwamba mshikaji wangu wewe una album. Ile album imeishia wapi mpaka sasa hivi?
Sasa nikwambia na ngoma nyingi. Kwa hiyo utaratibu wa kutoa ngoma unabadilika kutokana na nini? Na watu ambao nakutana nao.
Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza, njoo. Tulia hapa. Bwana Brombo wewe.
Ah, fresh inakuwaje?
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, umeona Theone?
Ndo namuona kwa leo yani.
Ndio namuona kwa leo.
Eh.
Ukimwona huyu jamaa unamfananisha na msanii gani?
Huu unamfanisha kama wanashikaji wale makomando wale.
Kama Makomando.
Eh.
Sasa huyu jamaa naye pia anafanya muziki. Ushaona?
Sawa.
Ya, ni mwanamuziki wa Bongo Flava anaitwa Theone. Sasa wewe ungependa kumwambia nini huyu jamaa?
Ah, tatizo akubali na vitu vinavyotokea. Akubali wasanii wenzie. Maana wasanii kuna sometime wasanii wako hawapendani.
Ni kweli kabisa.
Natakiwa wapendane, akubali wenzie ili wasapotiane kimziki.
Au vipi?
Eh.
Shetani umemsikia mshikaji?
Nimemsikia.
Kabisa.
Na nimemuelewa pia.
Umemuelewa? Bwana bro, muulize swali lolote Theone, ujisikie kumuuliza lolote wewe muulize.
Oya. Oya Theone, mambo vipi?
Fresh kama mwanangu.
Ah, fresh. Hivi wewe naomba nikuulize swali. Mziki wako wewe unategemea ufanye vipi?
Nifanye vipi kwa namna zipi yani?
Yaani mziki wako wewe umewekea mafanikio gani ili ufanye mziki kwa mafanikio?
Mziki wa mafanikio ni mipango. Kwa hiyo mipango ipo, na ambapo wanaona hapa leo niko hapa na ngoma zangu, maana ni mafanikio ambayo ninayo, na pia na mashabiki wengi, na pia kazi zinaenda, ndo mafanikio yenyewe mdogo mdogo, sababu sisi unajua ndo katika process za kupiga hatua lazima uwe mdogo mdogo, uweze ukaanza moja ukajamia. Si unajua bro eh? Kwa ndo harakati hizo zote ndo mafanikio yenyewe, unavyojulikana na watu wengi na mafanikio unavyozidi watu kuwapata mafansi, wadau wanavyozidi kuja kufuata, kuzungumza na wewe, ndo mafanikio yenyewe. Si unajua bro, tofauti na hapo mwanzo ambapo watu hata hawakufuati, watu hawakujui, watu hawaku-DM, si unajua? Ndo mafanikio yenyewe ndo hayo mdogo mdogo yani.
Unajua kuna kitu kimoja. Zewani sio Zewani, wewe si ndo Zewani. Natakiwa kwanza ushirikiane na watu. Mziki unatakiwa na watu, mashabiki wako ndio wanakunyanyua. Kwa hiyo ulibidi uelewane nao watu wako wote, kila mtu yani uwe peace in the love. Na mziki wako Mungu atakusaidia na utapata mafanikio. Na unapokuwa na kitu jaribu hata kuomba watu, bwana hapa nifanye vipi ili mimi mafanikio yangu yafikie ninapotaka. Mziki wako unapofanya, ujaribu hata kuuliza watu. Unajua kuna wazee wanakupa ushauri tu mzuri. Namfuata mzee, bwana mzee, hapa nyimbo yangu 1 2 3. Kuna wazee wasanii wapo. Namfuata bwana nifanyeje? Maana kila mtu anafanya msanii nani sanaa kwa mpango wake.
Mpango wake, yeah, ni kweli kabisa.
Natakiwa sasa wafuate watu, waulize hapa nifanyeje, idea gani, idea hii iko hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Wazee wanakupa mipango, mambo mengine yanaenda na wanakupa baraka zao.
Umemwona mshikaji?
Ndio akifanya hivi, fanya hivi, ongezea hichi hapo, ndo wadau wenyewe kama hao tunaishi nao vizuri nini. Ni management hizo ambazo zipo na zinakusaidia, zipo tunazo.
Sasa mwambie mshikaji anaweza kukupata vipi? Labda anataka sasa akuone kwamba The One mimi nataka nione kazi zake, nimeona na leo live. Nimemsikia kwa sababu ushafanya interview na vyombo vya habari vingi tofauti tofauti na media kubwa tu. Sasa labda alishawahi kukusikia before lakini hajawahi kukuona live. Leo kukuona live anataka pia sasa azione ngoma zako, anakupata pataje? Hebu mwambie basi.
Unaenda YouTube, unaandika The One Jua la Utosi, unanipata YouTube, unaona video yangu, au unaandika Sio Mzima, unakuta video yangu, na pia utakuta interview zangu nyingi na vitu vyangu vingi ambavyo nimeviweka hapo YouTube ambavyo vinanihusu mimi. Na pia Instagram natumia official_The1. Kwa hiyo ukija pale Instagram ukiandika official_The1 unanikuta pale. Utaniona pia vitu ambavyo ninavyoshare na wadau na mastori ninazopiga na watu na wanyama hizo wengine. Pia Facebook kwa mtu ambaye mwenye uwezo mdogo wa kutumia vitu kama hivyo, anaweza akaja Facebook akaandika The One Music, anaruka nafasi anaandika TZ. Yaani unanyoosha tu unaandika The One Music, unaruka nafasi unaandika TZ, unanikuta pale.
Okay, fresh. Jamaa akashaelewa. Mwanangu amefanana msanii mmoja anaitwa Joy Boy. Huyu jamaa huyu ni Mnigeria ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi huyu jamaa umefanana naye kinoma noma.
Sasa unajua duniani watu wawili wawili.
Basi mfuatilie huyo jamaa, mimi nikwambie, yani mfuatilie, mfanana naye kinoma. Na kama ukitaka kufanya hizo kazi zako za dancing nini, ukianza kuonekana, naamini yeye mwenyewe atakutafuta kwa sababu hata Patoranking alimtafuta Young Dee kwa sababu akiangalia ni pacha wake. Sasa na wewe jamaa usishangae akakutafuta kwa sababu ni pacha yake, afu mwisho siku kalashavu kaenda Ulaya. The One, tuendelee na story mwanangu. Bless mwanangu, The One ndio huyo hapa anasepa naye bwana. Nyanyuka tuondoke. Eh bwana, sasa The One, wewe mpaka sasa hivi umesema una ngoma tatu. Na uliniambia ngoma mbili umefanya kwa Yuki, producer Yuki. Sasa hiyo ngoma moja umefanya kwa producer gani?
Ngoma ipo kwa Kimambo sasa hivi, ndo anamalizia, ni ipo kwenye final yenyewe anasema. Kimambo ndo anamalizia pale final, afu angalia naifanyeje, yani tunapelekaje mjini.
Okay. Kwa hizo nyimbo nyingi ulivyosema una nyimbo kama 100 hivi. Hizo nyimbo 100 zote hizo usharekodi kwamba ndo zipo ndani au zingine ndo zipo kwenye madaftari?
Kuna zingine nimesha rekodi zipo store, kuna zingine zipo kama demo, kuna zingine idea hivi, yeah, kitu kama hicho.
Okay, Done. Mimi sitaki kupiga kwa nyimbo moja moja. Mimi nataka nikalculate kwa zote. Kwa nyimbo zako zote tatu kiujumla. Ukipiga hesabu ulivyo kwa Yuki na hiyo ambayo ipo kwa Kimambo. Umerekodi kwa shilingi ngapi? Yaani ushatumia gharama kiasi gani mpaka sasa kurekodi hizo ngoma zote tatu?
Kwa zote inakaribia kama milioni 2.5 hivi zote, yani kwa jumla.
Kama kwa zote tatu inakaribia kama milioni 2.5.
Kwenye hiyo milioni 2.5 ni nyimbo gani ambayo ndio imekula hela nyingi sana?
Kwa audio.
Ya, kwa audio, mimi nazungumza kwa audio.
Kwa Kimambo imekula hela nyingi sababu najua ile ni brand kubwa. Ile ni yani yule pale yule jamaa huwa anafanya kazi kubwa yani. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake wa kufanya kazi kubwa huwezi kumpa kipato kidogo. Alafu isitoshe pia ana nguvu yake mwenyewe kwenye kazi. Ukifanya kazi sehemu ile unajua inaenda, ndio maana hata bei zinatofautiana. Namaanisha kwamba uwezo ukafananisha producer mdogo na producer mkubwa kwenye masuala ya malipo.
Sawa sawa. Sasa Theone, hiyo ngoma ambayo kwa Kimambo mpaka sasa hivi, kwa sababu kwa Kimambo unataka kuniambia kwenye ngoma zako huna ngoma hata na msanii yoyote mkubwa mpaka sasa hivi ambaye una mipango naye, yaani tuseme tayari ushatengeneza naye connection na kufanya naye kazi?
Ngoma zipo store. Ngoma zipo store, nimefanya collab kama 8 hivi kama sikosei, zote zipo store.
Msanii gani mkubwa ambaye ushafanya naye collab?
Ujue vitu kama hivi sio vya kupiga kazi, nyimbo itakosa ladha. Tulijua tu alisema na nyimbo na mtu fulani. Kwa hiyo ikitoka ndo utajua.
Watu mbona wanasema tu. Unajua kusema nako pia inampa mtu mshawasha kwamba kuisubiri ngoma kwa hamu, kwamba hata inapotoka ngoma tayari ishatengeneza attention mtaani, kwamba watu wanaipokea kwa mapokezi makubwa.
Yaani
Sasa unasema watu kweli, mbona watu wanasema bwana?
sasa bro, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Mbona sana kubwa wanasema na ngoma na mtu fulani bado haijatoka ipo store.
Ndio maana nimekwambiaje, kila mtu ana utaratibu wake wa nini? Wa maisha, utaratibu wako wewe ukafananisha na utaratibu wangu mimi. Useme eti mbona watu wanasema mbona kuna watu wanakufa bro, mimi sijafa. Kila mtu ana utaratibu wake wa maisha, unajua.
Hiyo kufa ni ahadi bwana. Hiyo kufa ni ahadi.
We ngoja ikifika muda na siku nitakupigia simu, oya bro, ngoma ishaachia na msanii fulani, audio au ishaachia full na video, nenda uka Google au
Sawa sawa, haina shida ndugu yangu. Una ndoto ya kufanya una ndoto ya kufanya ngoma na msanii gani mkubwa? Yaani msanii gani mkubwa ambaye una ndoto ya kufanya naye kazi sasa hivi? Yaani kwamba wewe ndio umepewa ofa hapo sasa hivi bwana, boom kubai hapa ngoma imekaa mzigo. Unafanya ngoma na msanii gani?
kuna ndoto za wasanii wengi nifanye nao ngoma.
Yupo special appearance mmoja. Kwenye hao wote ambao una ndoto ya kufanya nao, yupo mmoja special. Yaani huyu mimi namtamani kindaki ndaki. Yaani imekuja ofa sasa hivi ya kufanya ngoma na msanii mmoja tu mkubwa. Unapewa hiyo ofa, unamchagua nani?
Davido.
Davido. Kwa nini Davido? Na kwa nini iwe Nigeria sio Tanzania?
Na hiyo ni mipango ya international.
Mipango kwa ajili ya international zaidi. Huoni kama vile unamuiga Mondi, kwa sababu Mondi na yeye ilivyokuja hilo nani bwana, yeye akamwaga Davido na ndo ngoma ile ambayo mpaka sasa hivi imemfikisha mjini. Diamond anakuwa unamuona vile hiyo ngoma ndio imemfikisha mjini na alimchagua Davido. Sasa huoni kama vile unamuiga yule jamaa?
Sijajua sasa, mimi sinategemeana. Unajua watu sometimes vitu vinaweza kuwa vinafanana fanana, lakini bila wenyewe kujua kwamba vitu hivi vimefanana kwa kujua. Kwa hiyo hizo ni idea ambazo mtu anazo akilini mwake. Kwa hiyo mimi waweza kujua mtu fulani na kitu fulani kichwani kwake.
Bwana, hii hapa tunamaliza kizazi kabisa. Tulikopo na Theone leo mtaani kwake kupiga naye interview na maswali mawili matatu ili kujua kuhusiana na muziki wake na maisha yake ya kitaa. Basi mimi nikwambie tu usiache kusubscribe, kulike na comment kwa channel ya CB Online TV. Behind the camera pale unamkuta Chidi Breeze mwenyewe Mnyamwezi ambaye anafanya maajabu yake na vitu fulani hivi amazing. Huyu jamaa unaweza kumcheck kwenye account yake ya Instagram hivyo hivyo Chidi Breeze. Unaweza kaingia pia Facebook ukaandika Chidi Breeze. Utamcheki pia huko huko mitandaoni, mtaongea fresh nini kuhusu masuala ya WhatsApp na nini na nini hivyo yani. Behind the mic nite J Mnyamwezi hapo, mwenye unyamwezi wangu yani ni kizazi kabisa na ng'ata kama simba.